Turejee hapa katika kaunti ya Bungoma ambapo mahakama ya Bungoma imezindua kituo cha huduma kwa wateja ambacho kimepewa jina la aliyekuwa jaji kwa wakati mmoja Chunilala Madan na kufunguliwa na jaji wa mahakama kuu ya Bungoma anayeondoka Jaji Stephen Riech. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi anaangazia.
Jaji Riech anahoji kwa madhumuni ya kituo hiki ni kudhibiti changamoto ambazo zimekuwa wakati wa huduma za mahakama, akisema ni afueni kwani kwa muda wa kazi wamekuwa wakitapeliwa.
Ni wale watu ambao wanalaghai wananchi wa kawaida hapo, kwamba mimi peke yake ndio najua mambo ya kotini, kuja nikupeleke tufanye hii. Sasa hata akikupeleka atakuleta hapa, na wewe utaona kwamba ameongea na huyu ofisa Kiswahili, na hiyo ofisa hakuna kitu ameongea ambayo ungefanya nini, hata wewe ungeongea. Kwa hivyo itakuwa ina block hao kabisa, hakuna haja ya mtu, na hakuna haja, naambia wananchi wa hii area wa Bungoma, hakuna haja ya kuuliza mtu mambo ingine, mambo ya court. Tafadhali kuja panda, kama ni baiskeli ni bodaboda, kuja hapa uliza kila kitu juu ya kesi yako, usiulize mtu mwingine ati aende kukuulizia.
Ameongeza kuwa shughuli zote za kutoa huduma kwa mwananchi moja kwa moja zimesitishwa, akisema wakazi wa Bungoma watakuwa wakipata ripoti za kesi zao kupitia simu zao na kufahamu ni lini zitasikizwa mahakamani.
Kesi ambazo tuko nazo tunatarajia kwamba in the next 1 year tutakuwa tumemaliza, na hatutaki kesi ikae hapa zaidi ya miaka 2. Tunataka kwamba kesi ukishaweka kesi hapa miaka 2 tumemalizana na wewe, umeenda kwako.
We are trying to do away with the court brokers, those who charge some money so that they can get information on behalf of the clients of the court. Most people fear coming to court, but we want to demystify that fear so that we can interact more freely with the public.
Jaji Riech amehudumu katika mahakama ya Bungoma kwa muda wa miaka 5 na kuhamishiwa Nairobi, huku nafasi yake ikitwaliwa na Jaji Rose Ougo. Eric Lumbasi, West TV, mahakama ya mji wa Bungoma.